Sasa wewe umeua Vision 2030. Tonight you are calling Kenyans to deceive them that you are launching Vision 2060. The sad part, which has made me very uncomfortable, at he wants to appoint retired President Uhuru Kenyatta at to be the team leader. Sisi namwambia my elder brother President Uhuru Kenyatta, please usikubali kuingizwa kwa hiyo matope. Wakenya watakuchukia na watakudharau. Si ni uongo? Ati 2060. Ile kazi tumekupatia umefanya. Unatuambia mambo ya 2060 ya nini? Na kuna kazi tulikubaliana ufanye. 4 years down the line you have done nothing. On 10th nitatoa taarifa Ruto at 4. At 4 years. So wewe William Ruto tonight, unless now because nimekutangaza ubadilishe. Because mimi nakujua. Ulikuwa unapanga kuja kudanganya Wakenya at Vision 2060. At then our son Uhuru Kenyatta, mfalme wetu, kiongozi wetu, ati umuingize kwa hiyo matope, ati aongoze uongo. Hiyo si ni uongo? We don't want our son President Uhuru Kenyatta aingizwe in that mix. We want President Uhuru Kenyatta apatiwe nafasi to retire in dignity. Alitufanyia kazi miaka 10, apewe nafasi apumzike. Kama Uhuru kuna kazi anataka kutoa maoni, angoje next year tukichukua serikali akuje atushauri. Lakini asikubali. President Uhuru Kenyatta must not agree to be drawn into that deception. Na akikubali ataaibika. Hata ile siku Ruto alienda Ichaweri, si Uhuru aliaibika? Watu walipiga kelele sana. We don't want, wewe Ruto, don't drag our son into that nonsense. Wewe weka Kipchumba Murkomen akuwe team leader wa hiyo kitu. Ama ile Francis Atwoli. Si yako na watu wengi? Si apatie Atwoli? Give one of those characters mnakaa na hawa. What I urge you to do, Bwana President, tonight, when you come to the TV at 7, many Kenyans have been switching TVs off when you come there. True or false? Please take time. Tell Kenyans why you ordered abductions of Gen Zs. Yeah? When you come on TV tonight, tell Kenyans why you ordered extrajudicial killings. That is what they would like to know. Tell Kenyans why you have made Kenya worse than Haiti, a nation of goons. Why have you made the National Police Service to be synonymous with goonism? Why are you persecuting the people of Kenya using police and goons? That is what the people of Kenya would want to know. When you come on TV tonight, tell the people of Kenya, why did you destroy free primary education that was bequeathed to this great nation by third President Mwai Kibaki? Kenyans would want to know. When you come on TV, tell them, why did you destroy Higher Education Loans Board? That model that served every Kenyan, I included, and brought something nobody can understand. When you come on TV tonight at 7, Kenyans would want to know, why did you interfere with the NHIF that was working? Instead of improving it, you brought an animal called SHA that is not working. That is what Kenyans want to hear from you. When you come on TV tonight at 7, after umemaliza mambo ya 2060, and please leave President Uhuru Kenyatta out of it, get time and tell us why you have pretended over the sale of public assets that belong to the people of Kenya. Tell the people of Kenya why, despite Rigathi Gachagua having dealt with the illicit brews, why you brought them back to kill our children. Kenyans would want to know. Tell the people of Kenya why you have made corruption a way of life in this country. Why? Those are the things that concern our people. And finally, tell the people of Kenya why you are abusing them ukiwa juu ya gari. Tena uambie watu ya Kenya utatoka juu ya gari lini uingie ofisi ufanye kazi. Si ndio? Mwai Kibaki mliona juu ya gari? Hata siku moja. Kazi ya Kibaki inaonekana haionekani? Waambie Wakenya utatoka juu ya gari lini uingie ofisi.
You do some bit of work kidogo, hii mwaka moja imebaki kabla uende nyumbani. Na hii madharau uache kutuma kina Duale na nini kutukana watu. Those are the things Kenyans want to hear from you. They also want you to tell them tonight that ya kwamba ukishindwa next year hutatoa fujo, you will accept defeat and agree to go to Sugoi. We want you to make that assurance to the people of Kenya. And you stop interfering with the IEBC to ban live streaming of results. Why do you want live streaming not to be done? We want results to be broadcasted live so that Kenyans can follow. Hiyo ndio maneno Wakenya wanataka wasikie kwako. Na kwamba ukishindwa, you will not mobilize your community kutoa fujo vile ulifanya 2007. And finally, assure the Church of Christ that tumewacha kutuma goons na wahuni kusumbua watu kanisani. Na ya kwamba kwa sababu kanisa ilikuunga mkono, you respect the church. And you will not send police and goons to attack people inside the church. Ukifanya hayo ni sawa. Lakini hiyo uongo ya 2060 hiyo wachana naye. Kenyans are too smart. In fact, ukianza mambo ya 2060, mimi najua Wakenya wengi watazima TV kuendelea na mambo yao. Because you know it's a lie. Why are you talking about 2060? Ongea mambo ya ile mwaka moja imebaki. Hiyo vision sisi tutapanga next year. Why do you want to talk about 2060? Tell us about the remaining one year. What you have done, ile umeharibu na ile unataka kufanya. Si ndio? Si tumemwambia? Amesikia. Amesikia.